Tahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Umeona? Na Qur'ani ya alfajiri, imamu anaposwalisha alfajiri. Na ndio maana watu wa sunna katika misikiti yao alfajiri wanasoma sura ndefu, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa imamu ikiwa sura zake ni kuanzia qul huwallahu mpaka watini, atasoma sura ndefu. Moja. Pili, Mtume akaambiwa kupitia katika swala ya tahajjud, fatahajjat bihi, dhamiri inarudi kwa Qur'ani iliyotajwa katika aya ya kwanza, na kupitia katika sala yako ya tahajjud, amka, sali, simama kwa kupitia kusoma Qur'ani katika sala yako ya tahajjud. Haya, nani ana uwezo wa kuswali tahajjud peke yake akachapa kila rakaa au rakaa zote 8 juzu moja? Nani? Ina maana tahajjud yetu haikamiliki, sio kama ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu tuko mbali na Qur'ani, hatujahifadhi sisi. Sasa ndugu Waislamu, watawasau bilhaqi, na tukihusiana juu ya mambo ya haki yaliyo mema na mazuri katika kuelekezana kufuata kitabu na sunna, watawasau bisabri, na lazima tupeane wasia wa kufuata wa kuwa na subira. Kwa nini? Ndipo anaelekeza mwanawachuoni yule aliposema alilmu wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu bil adilla. Ya pili akasema al-amalu bihadha al-ilmi, kufanyia kazi ilmu. Baada ya kujua uifanyie kazi, baada ya kuifanyia kazi ad-da'watu ilayhi, ni kulingania watu, ndio watawaso bil haqi. Baada ya kulingania ndio as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subira juu ya maudhi yatakayokupata, ndio watawaso bis sabri. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala thabata anhu annahu qala laula ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafatuhum. Allah subhanahu wa ta'ala lau asingeliteremsha katika Qur'ani sura yoyote isipokuwa hii wal asri ingeliwatosha. Wasia wangu kwenu, tujifunze ilmu ya sheria katika yale mambo ya msingi kabisa. Baada ya kujifunza kumtambua Allah na mtume na dini kwa dalili na kwa ushahidi, tukaja ilmu hiyo tukaifanyia kazi, tukalingania katika mambo ya haki na tukawa wenye subira, biidhnillahi taala tutafanikiwa. Da'wa inahitaji subira. Mwisho wa suratu Al-Ahqaf mtume anaambiwa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, fanya subira we Muhammad kama ambavyo wamefanya subira ulul azmi, wale mitume wanne wale wazito waliopata misukosuko katika da'wa zao. Wala tastajil lahum, usiwe na pupa nao. Na mtume ndipo na yeye akaingia katika wenye wafanya subira. Na ulul azmi ni watano: Nabiyullah Nuh alayhi salam, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Nabiyullah Musa alayhi salam, Nabiyullah Isa alayhi salam, Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislam, tupo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho Uislamu unahitaji madai wenye kuelekeza watu juu ya masala ya haki, wenye kuwarudisha watu katika kitabu na sunna. Tupo katika zama ambazo Mtume amesema kama ambavyo al-Imamu al-Hakim alivyoipitisha na al-Albani ameipitisha katika as-silsila as-sahiha kwa nambari 786. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakuja zama zilizo ngumu kabisa juu ya umma wangu, almutamassiku bisunnati inda ikhtilafi ummati kalqabidhi ala aljamri, yoyote atakayeshikamana na sunna yangu zama hizo katika kipindi kigumu kabisa, katika kipindi cha umma wangu kufarakana, hakika huyo atakuwa sawa na aliyoshika kaa la moto.
Ukiwa tayari kushika kala moto ambaye ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa tayari kuunguza viganja vyako viwili, lakini ujue mwisho utapata mapumziko mbele ya Allah siku ya siku. Fanya hivyo. Ukiona moto unakuzidi sana, imani yako ni dhaifu, ukaamua kutupa, basi elewa ya kuwa umetupa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna, na mpaka hapa naomba tuishie hapa, na najua muhadhara mmoja tu hautoshi, japokuwa kesho asubuhi tutaelekea Kifaru, tutakuwa tuna muhadhara, na Jumatatu biidhnillahi tutarejea katika jiji letu la gharama, Dar es Salaam. Jiji la gharama haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Tutarudi huko insha Allah, lakini mnamo tarehe 7, 8, 10 mwezi wa 7, kwenye tarehe 7, 8, 9, 10 mwezi wa 7 biidhnillah tutakuwa tuna misafara mingine mikubwa katika mikoa hii ya Moshi, Arusha. Lakini mimi wakati huo sitakuwa dai au muhadhiri, nitakuwa msindikizaji wa mashekhe wakubwa kabisa kutokea katika nchi ya Yemen na nchi ya Saudi Arabia. Huyo mmoja wa Yemen ni mufti wa Hadhramaut nzima, katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Al-Allama Ibn Baz rahimahumullahu ta'ala. Kwa hiyo mimi nitaambatana nao biidhnillah, kama Allah atatupa nguvu na afya insha Allah, tutapita kote huko kutoa faida na katika kukumbushana. Mpaka hapa naomba niseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fika sheikh wa iyyak sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama niliwasiliana na Sheikh kabla, vitabu vinatuongoza tuseme, tunasema. Ikitokea tumekusema fabiha wa neema, basi waidhika mwenyewe ndani kwa ndani. Lakini tunamuomba Sheikh kwa msafara huwa anautaja utakaopita hapa, asiusahau msikiti huu, batizo ashauona huo msafara ufike hapa, nao pia watupe chochote ambacho insha Allah tunaweza kufaidika nacho katika maisha yetu. Mimi ningemuomba Shekhe atupe nafasi, labda kama kuna mtu anahitaji kuelewa jambo ndani ya mada na nje ya mada, lakini ndani ya mada min babi aula, amuulize, na tunategemea kwamba na uchovu wake inshallah atatusaidia kutatua hapo mahala ambapo hatukuelewa vizuri. Si ustaarabu. Mtu yupo ameongea, umemsikia, ameshaondoka, ukaanza mwenyewe kujichanganya. Hapa mimi nahisi alisema hivi, mbona ukuuliza? Huyu bwana anaonekana ni msomi kijana, sasa kuna tatizo gani? Hawapo wajinga wazee, hamna. Sasa msomi kijana si aibu. Kwa hiyo tunarudisha maiki kwenu. Yule mwenye swali, maswali mawili matatu yaulizwe ili atutatulie mahala ambapo nahisi wewe umemsikiliza na likajiunda tatizo. Uwanja uko kwenu. Naam. Inayotoka karibu kila mtu anaichukua. Sasa mimi nasema kwa sababu gani? Hilo namjibia yeye. Kwa sababu hajaja hapa kujisifu. Na huenda akashindwa kulijibu kwa sababu ataonekana najisifu. Ana mambo kama manne. Kwanza, amesoma. Pili, ana uhakika walichokisoma kwamba ndiyo dini na ndiyo elimu. Tatu, ana vitabu. Kimsikiliza namna anavyoongea kwamba ana vitabu vya kutosha. Nne na la mwisho, anao muda wa kupitia vitabu vyake. Ndiyo maana anakubalika.
Nikikosea shekhe, mezea hilo, niachie mwenyewe. Mwingine? Naam.
Huyu anauliza katika mada ambayo amezungumza hapo, akasema yule ambaye atamwendea mpiga ramli kisha ibada yake ikakataliwa kwa siku 40. Sasa je, nadhani je, kuna dalili ni hadithi ambayo iko kwenye vitabu au ni maneno ya mashehe mbalimbali tunakutoa uelezi? Nataka nijue.
Nisimalize yote, lakini yeye alisoma hadithi, labda kumsikiza vizuri. Karibu shekhe.
Ndugu yangu anauliza, anasema ukienda kwa mpiga ramli ukimwamini umeyakufuru yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, na usipomwamini sala zako hazikubaliwi siku 40. Sasa ni maneno tu ya wanawachuoni au hadithi za Mtume? Mimi nafikiri Waislamu wengi wanajua haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ahadithun sahiha, hadithi zilizo sahihi ambazo zinapatikana katika vitabu vya As-Sunan al-Ummahatu as-Sitta, na ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo haina shaka, na kama utahitaji basi unaweza ukanipa kazi hiyo, nikachukua namba yako ya simu nikakutumia hadithi kapokea nani, kwa nambari ngapi, hadithi ya nambari gani, ukurasa gani, kwa ushahidi wote mpaka wewe utaridhia. Lakini ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hakuna katika wanawachuoni wa hadithi aliyeponda au kupinga hadithi hizi mbili. Wallahu alam.
Naam, kuna swali inaonekana linatoka kwa kina mama, anasema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitaka kujiepusha na mtu ambaye anamshirikisha Allah, kwa maana anaenda kwa waganga kila wakati, na mimi ni mwanamke naolewa, nifanyeje?
Ikiwa mshirikina huyo, mama huyo anamkusudia ni mume wake, manake ndivyo inavyoonyesha haraka haraka, si ndio? Katika itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kabla ya kumtenga mtu, kumkimbia, kumbadiisha, kumfasikisha, kumkufurisha, kwanza lazima ukaa naye umbainishie haki. Ndio itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Ushahidi uko mwingi tena wa kumwaga. Na katika wanadamu wote yule aliyofikia kukufuru kufuru zito ni Firauni. Allah anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, kasema yeye ndo nani? Mungu tena mkuu, si ndio jamani? Kufuru sio kufuru. Lakini Musa na Harun walipotumwa kwa Firauni, Qur'ani ikawaambia idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni amechupa mipaka. Mkamfanyeje? Mumpige vibao, mumpige nani fimbo au upanga? Hapana. Faqula lahu qawlan layyinan, kampeni maneno yaliyo laini pamoja na kukufuru kwake. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akapatwa na hofu na uoga juu ya maneno mazuri utakayompa. Asikudanganye mtu, uslubu ulio mzuri, nasaha zilizokuwa zina upole na maneno mazuri siku zote hujenga jazba, hamasa, matusi yanakimbiza watu katika dini ya Allah. Ina maana mpe nasaha mume huyo. Ikiwa huna ufasaha wa kumpa nasaha, nunua kanda za mashehe zinazoonyesha uzito wa shirki, nunua vitabu muonyeshe, nenda kwa mashehe mbalimbali wamwambie, apewe nasaha sana. Ikiwa ujumbe umemfikia mara kwa mara bado ana ubishi na imani iliyo dhaifu, basi alwalau walbarau itafanya kazi wakati huo. Nafikiri nimeeleweka jamani, wallahu a'lam.
Alwarau walbarau maana kuepukana naye, ndicho alikusudia. Huyu mwingine ni ameandika vizuri tu, amesifia karibu CD zote ambazo amekuzitoa ameshazinunua nazo. Anachosema yeye anakuombea Allah uendelee kutoa faida kwa Waislamu maeneo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu aweke baraka ili watu waweze kufanyia kazi wanayoyasikia.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Naam.
Au ma malakat aymanukum.
Nachotaka kuelewa mie ni hawa au ma malakat aimanukum. Je, ni wapi katika zama hizi hapa wapo au la? Kwa dalili na
Acha nikuwekee wazi swali lako alafu nimpe maiki.
Ndugu yangu, naam.
Rudia. Rudia.
swali la pili kwamba Mwenyezi
Mawili, ili la kwanza, uliza la pili.
Mungu anasema kwamba siku ya Kiyama baada ya hesabu kufanywa ataambia watu kwamba ingieni na wake zenu peponi. Mfano mimi mwenyewe labda nikawa na mke wangu ni mcha Mungu, lakini mazingira yakaonyesha kwamba labda watu wote wawili wataingia peponi, lakini mimi mke wangu nikafa, mimi nikamwacha mke wangu. Sasa mke wangu akaolewa na mcha Mungu zaidi kulikoni mimi. Sasa je, yule mwanamke huko peponi atakuwa ni wa nani?
Maswali yote ni mazuri. Swali la kwanza nasema isipokuwa kwa wake zao na wale watumwa wao waliowamiliki. Ikatumika neno la na wale waliomilikiwa na mikono yao ya kiume. Sasa ina maana zama hizi wapo hawa watu? Ndugu zangu, aya hizi zimeteremka mwanzo wa Uislamu, na kipindi hicho kweli masahaba na Waislamu wa zama za Mtume walikuwa wanaruhusiwa kuwaingilia wafanyakazi wao na haikuwa zinaa kwa nasi ya Qur'ani kama ambavyo umesoma aya wewe mwenyewe. Lakini Uislamu, katika mambo ambayo Uislamu umekuja kuondoa na kutokomeza ni utumwa. Na mpaka hivi leo tunazungumza mimi na wewe tarehe 12 mwezi wa 6 2010, Jumamosi ya leo, sidhani kama katika ulimwengu huu kuna kitu kinaitwa watumwa. Inawana hao wanaoitwa ma house girl, fanyakazi wetu wa ndani, hao sio watumwa. Ushahidi wa hilo, wanapokea mishahara. Ushahidi wa hilo, anaweza akasitisha kibarua kaondoka. Mtumwa ni mtu ambaye hafukuruti, yani kokote hawezi kwenda. Ina maana leo ukisema namuingilia mfanyakazi wako kwa imani kwamba huyu ni mjakazi au mtumwa, hakika utakuwa umezini. Utumwa haupo tena, na kama upo basi ni 1% 2%, na sio hapa Tanzania, labda sio nchi gani kwa ambako Uislamu bado haujakita vizuri.
Mauritania kidogo huko
Sheikh ananikumbusha sema Mauritania na Mali kuna sehemu ambazo mambo haya yapo.
na Mali sehemu.
Sisi wa Tanzania hayo hatuna, na kuna haja kuumiza akili kwa hayo, kwa sababu hao tena hawaruhusiwi kuingiliwa na sisi. Swali la kwanza. Swali la pili anasema ndugu yangu, Qur'an inasema udkhulul jannata antum wa azwajukum bima kuntum tahbarun, au kama ilivyokuja kwamba ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Ikiwa mimi nimefariki nikamwacha mke wangu baada ya kumaliza eda akapata mwanaume mcha Mungu zaidi ya mimi akaishi naye, sasa siku ya kiyama atakuwa nani mume wake? Mimi au yule wa mwisho? Na isitoshe wa mwisho yule kanizidi ucha Mungu mimi. Ushahidi unasema hivi, na wanawachuoni wanasema ya kuwa mke wakati huo atakhiarishwa, bimaana ataambiwa hiari yake, achague kati ya wewe ambaye alikukalia eda au yule mwingine. Atakayemteua yeye ndiye atakayekuwa mume wake peponi. Wallahu a'lam.
Naam, kuna swali hapa naomba silijibu kwa sababu ni refu, muda hautatosha. Uhalali ubidaa wa maulidi na kumsifu Mtume tunaofanya uko wapi? Hili halikumleta kama ataona inafaa basi alijibu, kwa sababu inahitaji mada maalum. Hapa kuna swali linaomba ulijibu kwa mafupi, na hizo nimeshalijibu, lakini limekuja kwa njia nyingine.
Mume ambaye hasali na kila akipewa nasaha juu ya sala hataki kusali, nifanyeje? Katika suratu Maryam aya za mwisho, au katika suratu Taha aya za mwisho, Qur'an inasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako kusimamisha sala Na we mwenyewe endelea nayo. Na katika suratu Maryam Nabii Ismail amesifiwa, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana rasulan nabiyya innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Masala ya mtu asiyesali kukaa naye ni masala mazito sana, kwa sababu Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala, au tofauti iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote mwenye kuiacha sala hakika amekufuru. Sasa kabla ya kutumia ya kuchukua hatua yoyote, kwanza nasaha zimfikie, na isitoshe nasaha zako wewe kama wewe ni kuwatumia watu wasomi wampe nasaha. Baada ya nasaha hizo kumfikia kupitia kwa wasomi hao, hapo sasa kama mtu yule ni sugu, hataki kuswali, anafanya istihzai na sala na anakwambia swali peke yako, tena ukiingia peponi tia komeo kabisa, usinifungulie. Hakika hakuna kheri ya kuishi na mwanaume kama huyo kabisa. Wallahu a'lam.
Tunaruhusu swali moja tu sasa hivi kutokana na historia tuliyoipata kwamba shekhe ameshazunguka sana. Katika maswali tuliyonayo tumechagua hili, linasema: je, nyumba ninayoishi mimi kama mama, riziki inayokuja si halali na ninajua kuwa si halali, nifanyeje? Hili ndio swali la mwisho.
Ikiwa una njia nyingine ya kupata riziki, basi haraka kabisa ondoka katika nyumba hiyo, au usithubutu kula riziki hiyo. Ama ikiwa huna ujanja hata kidogo, huna njia ya kupata, huyo anayekulisha haramu ile ndiyo pekee unapata riziki kupitia kwake, na ukisema uondoke usile kwake, unaweza ukapata tabu, shida kiasi ambacho ukajiletea matatizo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Uislamu na sheria utakuruhusu kubaki na yule kwa muda, wakati unatafuta namna na suluhisho, na huku unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya faraja, kwa sababu Uislamu katika kaida ya usulul fiqhi kuna kitu kinaitwa akhafu dhararaini. Inaangaliwa kati ya madhara mawili, dhara gani kubwa kuliko lingine. Waswahili wao wanasema afadhali nusu ya shari kuliko shari nzima. Ikiwa kukaa na yule bwana anayekulisha haramu ndio shari nzima, nusu shari ni kutoka kwake, hata ukipata tabu basi bora utoke. Ikiwa kutoka kwako wewe ndio itakuwa ndio shari kamili, kukaa na yule bwana ilikuwa ni nusu shari, basi bora ubaki kwake. Wallahu a'lam. Naomba mimi nimpe upendeleo imam kwa ruhusa yako. Huyu bwana muda mrefu sana namuona ananyanyua sana mkono. Tukisema tusikize maswala kina mama, mashallah, naona zinatoka tu mvua za nani, mvua ya makaratasi kutoka mbinguni. Maana mwanzo nilitaka kushtuka, lakini mwisho nikahisi msikiti wa gorofa huko, kumbe uwe inawezekana kuna watu juu huko. Kwa hiyo naomba ndugu yangu aulize mtu wa mwisho tuweze kufunga muhadhara inshallah.
Allah Jalla Jalaluhu anasema kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora mmetolewa kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa swali langu kwamba inaonyesha katika aya hii kwamba kila mmoja ana dhima ya kufanya dawa. Sasa swali langu ni kwamba je, ni kiwango gani cha chini kabisa cha mtu ambacho anaweza kufanyia dawa? Yaani ni kiwango cha chini kiasi gani ambacho ni cha kuanzia, ni msingi ambao mtu anaweza kuanzia kufanyia dawa? Swali langu.
Wallahi swali zuri, inawezekana ameshalipanga tulisikilize na wafanye mambo ya kheri, si ndio? Sasa kwa mujibu aya hiyo, ina maana tunatakiwa sisi kuwa madai wote. Ili uwe dai, uwe na kiwango gani cha ilmu? Katika kitabu cha Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, kitabu kinachoitwa Ad-Da'wa ila Allah, kitabu hichi kimetungwa na wawili, Ibn Uthaymeen na Ibn Baz rahimahumullah. Wakati anazungumzia sharti za da'wa alisema hivi: Sio lazima dai yule awe faqihi bingwa, isipokuwa kinacholengwa an yakuna aliman bima yuballighuhu, awe mjuzi juu ya kile anachokifikisha. Ina maana leo wewe kama unataka kufikisha ujumbe msikiti wa Riadha kuhusu ubaya wa shirki, ukasoma kweli tauhidi na vipengere, ukapata aya zinazohimiza umuhimu wa tauhidi, aya na hadithi zinazoonyesha ubaya wa shirki, ukasimama, hakuna mbaya. Kwa sababu tukisema sote tufikie kama walivyofikia Imam Shafi'i, Malik, Ahmad ibn Hanbal, hakuna atakayefikisha. Hata ndugu yangu aliniambia nitakujua kiwango changu cha elimu. Inawezekana nanua mimi bonga la shehe, kumbe mimi mwanafunzi. Lakini nitakupa siri moja ya mafanikio yangu. Mimi nimehifadhi Qur'ani alhamdulillah. Na ukiwa na Qur'ani bwana, cheche zinatoka tu. Si mnajua Waislamu? Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Kumbusha kupitia katika Qur'ani atakumbuka mwenye kuogopa. Na ukumbushe ni Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, enyi mlioamini msitangulize kauli yoyote kabla kauli ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo kwa kipengele cha Ibn Uthaymeen kitabu Ad-Da'wa ila Allah, sio lazima uwe alimu sana, sababu sote sisi bado ni wanafunzi, lakini uwe mjuzi juu ya kile unachokifikisha. Ina maana kuna wajanja siku hizi, anachukua makanda ya mashekhe anahifadhi, ana kremu, anazipiga sehemu. Yani ina maana hata hadithi aliyoisoma haijui sharhi yake, haijasoma Fathul Bari nasemaje, hakusoma Imam Nawawi anasemaje katika sharhi ya Sahih Muslim. Ina maana leo mtu akimkamata hadithi hii bana, sijakuelewa vizuri, anaweza akakudanganya. Kwa hiyo ilmu ni muhimu sana katika kufikisha, kwa sababu dai ni kama askari. Kwa hiyo ukisema unachukua mafunzo madogo tu machache, unaweza ukakutana njiani na kazi nzito, askari mwenyewe ukaumbuka na ukaumbua serikali yako, si ndio? Kwa hiyo kama unaamua kuingia katika jeshi la askari au la polisi, basi lazima upitie katika mafunzo yote, si ndio? Na ukipata katika da'wa, basi jitahidi kutufaqah katika kila jambo. Lakini kwa haraka haraka hii da'wa hii, basi uwe tu mjuzi juu ya kile unachokifikisha, na sio lazima ujue mambo yote kama alivyosema Ibn Uthaymeen na Ibn Baz rahimahumullah. Wallahu a'lam wa jazakumullahu khairan.